Leo tulikuwa na uzinduzi wa Swahili International Tourism Expo, na hapa tumealika nchi zaidi ya 20 ziko hapa, wamekuja kwa ajili ya maonyesho haya, lakini ndani yake kuna uonyeshaji, lakini pia na kuna mawakala ambao wanatangaza vivutio vyetu vilivyopo kwa mataifa mbalimbali ambayo yamehudhuria hapa. Tanzania ni nchi salama yenye amani na utulivu tangu tupate uhuru wetu, lakini ukiacha hilo, Tanzania ni sehemu ambayo ina fursa nyingi za uwekezaji. Tuna maeneo mbalimbali ambayo yanavutia kwa uwekezaji, yakiwemo maeneo yetu sisi hapa ya maliasili na utalii kwenye maeneo tuliyohifadhi vizuri. Yote haya tunawahamasisha wawekezaji wakaribie nchini waje kuwekeza. Tanzania ni salama kabisa. Ukiangalia kwenye maeneo ambayo tumeyaonyesha, tumechukua maeneo yote ambayo ni fursa kwa mwekezaji kuwekeza. Na tunapochukulia swala la uchumi wa bluu, tunamaanisha mazao yote yanayopatikana ndani ya bahari unaweza ukawekeza. Kwa mfano, ndani ya bahari tunawekeza mpaka mahoteli. Ukienda kule Zanzibar tumeweka mpaka hoteli ya Nungwi iko baharini. Yote haya ni maeneo ambayo tunayaonyesha kwa wageni kwamba ni fursa mojawapo ambayo wakiiona na wakavutiwa nayo vizuri wanaweza wakawekeza na ikawanyanyua kiuchumi zaidi. Lakini ukiacha hayo, maeneo ni mengi sana ambayo tumeyaainisha. Tuna utalii wa fukwe kwenye maeneo yote ya fukwe, ukichanganya Zanzibar na Tanzania bara. Kwa mfano, tuna eneo la Mafia, tuna maeneo ya kando kando ya bahari ya Hindi mpaka Saadani huko tuna fukwe nzuri tu zilizokaa vizuri. Zote hizi tumeziainisha kwenye kitabu chetu cha uwekezaji ambacho kimekusanya maeneo yote ambayo ni ya muhimu na fursa kwa wawekezaji waweze kujifunza, lakini pia waweze kukaribia kuwekeza katika maeneo hayo.
Sekta ya uwekezaji, viwanda na biashara na sekta ya utalii ni sekta pacha, ni sekta ambazo zina mahusiano makubwa. Maisha ya watalii Tanzania, maisha ya watalii kwenye nchi yetu yanategemea kwa kiwango kikubwa uwekezaji uliofanyika katika sekta hiyo. Na uwekezaji kwa maana kuu mbili. Moja, hawa watalii wakifika hapa wanahitaji huduma mbalimbali, huduma za malazi, huduma za chakula, huduma za usafiri. Huduma hizo zote zinahitaji uwekezaji mkubwa. Lakini zaidi ya uwekezaji mkubwa ni kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, ambaye hata leo mmeshuhudia anapata tuzo ya kuwa ni tour guide bora kwa mwaka huu kutoka kwa wenzetu ambao wamempatia leo. Hili linatupelekea tuone kwamba Mheshimiwa Rais ameifungua nchi kiuwekezaji. Basi sasa ni swala la kuconnect uwekezaji katika sekta zote za kiuchumi kwenye nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ile dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kwenye sekta zote inahitaji mashirikiano ya pamoja. Hivyo basi, Dr. Ashatu Kijaji ameniagiza kwenye tukio hili niwahakikishie Watanzania, niwahakikishie wawekezaji wote kwenye sekta za kiuchumi. Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara imejipanga kuhakikisha na kuweka mazingira wezeshi. Kama ambavyo mmeona, sekta binafsi imetoa vipaumbele vyao, na hivyo vipaumbele kwa namna kubwa vinahitaji kufanya business facilitation. Hivyo basi, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kupitia taasisi zake imeweza kuwezesha na kuweka miundo rahisi na miundo ya kirafiki katika kufikia uwekezaji. Sasa hivi tumezungumza pale ndani, tuna dirisha moja, dirisha ambalo mwekezaji anapata vitu vyote kwenye dirisha hilo. Atasajili biashara yake hapo hapo, zaidi ya kusajili atapata vibali vyote kwa pamoja. Lakini kubwa zaidi, serikali imesikia kilio cha wafanyabiashara. Hivyo basi, kupitia Taasisi ya Uwekezaji Tanzania imeweza kufanya mabadiliko na maboresho ya sheria mbalimbali, na hivi sasa kwenye bunge ambalo litakwenda kuanza hivi karibuni, tunapeleka sheria mpya ya uwekezaji, sheria ambayo itaimarisha utolewaji wa vivutio vya uwekezaji katika sekta zote za kiuchumi kwenye nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.